Kwa ajili ya kupata maelezo ya kina zaidi na kubadilishana mawazo ya namna programu yao nzuri sana inaitwa Tujiajiri inaweza ikaendelea na kuwa na tija zaidi. Kwanza kabisa mimi nawashukuru sana nyewe wawili kwa kuja kwa niaba ya KCB Bank. Mmetupa heshima kuja kutuona na tunashukuru benki kwa ujumla wake, KCB Bank Tanzania, na najua foundation yenyewe iko Nairobi. Kwa hiyo KCB Bank kwa ujumla wake kwa kweli kuonyesha imani kubwa na msaada ambao pengine ni mkubwa zaidi kutolewa katika mafunzo ya amali kutoka katika benki yoyote. Sasa hivi mtakuwa mnafadhili wanafunzi 5,000. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa sana. Naomba shukrani hizi ziende kwa mtendaji mkuu Cosmas Kimario, na sisi tutafurahi kuja kumpokea hapa wizarani kwa mazungumzo zaidi. Na bila kusahau, naomba umpe pongezi zetu kwa sababu Cosmas Kimario ni mtendaji mkuu wa KCB Bank Tanzania, lakini vile vile amechaguliwa kuwa mkurugenzi wa biashara, Director of Business wa KCB Bank Group. Yani sio Tanzania tu, Kenya, Uganda, kote ambapo KCB Bank ipo. Kwa hiyo ni Mtanzania ambaye ana nafasi kubwa sana katika group, japokuwa anafanya kazi yake akiwa hapa. Naomba umpe pongezi zangu mimi binafsi na pongezi za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tunajivunia sana, na najua Cosmas Kimario ni zao la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa elimu yetu kwa hapo inaonekana imeenda vizuri. Tumezungumza na kitu kimoja ambacho tumekiona kikubwa ni jinsi ambavyo wako vijana wengi sana wangependa kutumia fursa hii. Tangazo lenu lilikuwa la muda mfupi sana, lakini lilivyotoka tu vijana 30,000 waliomba, nafasi ziko 5,000. Ikabidi tangazo sasa likawa limeisha. Ina maana lingekaa muda mrefu zaidi ni watu wengi zaidi wangekuja. Hii inaonyesha kitu ambacho tayari tunakijua kwamba mafunzo ya amali ni muhimu na vijana wana kiu kubwa sana ya kupata mafunzo ya amali. Na mafunzo ya amali yale yanamwandaa mtu kwa kazi, kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo inatupa picha kubwa ya kile kitu ambacho rais wetu ashatuelekeza tukifanye, kuongeza fursa ya mafunzo ya amali, na kwa kweli kubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunasapoti hawa vijana wanapotaka kusoma. Tumeahidi KCB Bank tutafanya nao kazi. Sasa Christina anataka nitamke kila kitu, lakini moja ni kwamba pamoja na kwamba tunafanya kitu kinachoitwa tracer study, yani wanafunzi tumekamilisha moja, wale waliomaliza wahitimu wa vyuo vya amali vya serikali tumejaribu kuwafuatilia waliko, kujua changamoto na kila kitu, lakini sample hii tutakayopata kutoka kwenu ya kutoa mafunzo ya amali, kusaidia wanafunzi vijana kupata mafunzo ya amali, alafu kuwasaidia kwenye ujasiriamali, ni aina fulani ya sample ambayo kwa kweli tungependa na sisi tuifuatilie. Tutataka tuwasaidiane na nyie kufuatilia wakimaliza na juhudi mnazozifanya kuwasaidia kujiajiri, alafu tujue mafanikio yakoje, ni nini katika mitaala yetu tunazo tukakifanya ili kuzidi kuboresha. Kwa hiyo tunafurahi kwa fursa hii na tunawaahidi tutafanya kazi pamoja na nyie. Sasa ile support mnayoitoa kwamba ingekuwa vizuri kukaa na matching fund, katibu mkuu ameahidi atalitizama. Kwa hilo atakuja kulizungumzia baadaye, lakini kwa sababu nalisema ili kwa sababu ningependa wadau wote ambao wanakuja kusaidia kitu kama hiki wajue serikali na yenyewe haitokaa kimya, itafurahi na iko tayari na yenyewe kuchukua hatua yote. Kwa hiyo namshukuru sana katibu mkuu kwa kufanya hilo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi ningealika mashirika na makampuni na taasisi mbalimbali nyingi zaidi ziunge mkono juhudi hizi za serikali. KCB Bank kwa kweli imepandisha mwenge juu sana. Wanafunzi 5,000 si haba. Na naamini mshaanza na 5,000 ni vigumu sana kushusha namba. Kwa hiyo mtakuwa 5,000 5,000 kila mwaka, mtakuwa mmesaidia vijana wengi sana. Tuliandika barua kwa waziri wa madini kumuomba makampuni ya madini yatusaidie, lakini kwa kile chuo chetu cha VETA kilichoko pale Geita, na tulijibiwa kwamba tayari wameshapeleka taarifa kule. Sasa nadhani mfumo wenu mnaofanya pengine yale makampuni yanaweza hata kashirikiana na nyinyi kufanya vile. Kwa yale makampuni tuliomba kabisa hata ile mitaala tunaitoa pale, watu waambie wanahitaji vijana wenye elimu ya namna gani kwenda kufanya kazi katika Ile migodi. Kwa moja kwa moja mtu akipata mafunzo pale Geita anaweza kuingia kwenye mgodi. Najua tayari kuna chuo VETA iko Moshi inafanya shughuli hiyo na wanao graduate wanapata kazi. Niliambiwa wengine wako Mauritania kwa mfano wanafanya kazi, lakini Geita kile chuo kiko pale pale ambapo migodi ipo. Kwa hiyo itatusaidia sana. Tutajaribu kufuatilia na nyewe mkiwapata fursa kuongea nao waambie tutashukuru. Kwa wao tungependa support wale wanafunzi 5,000 mnaweza mkawachukua mkawaportion kule, lakini wenyewe watusupport hata equipment na kila kitu kwa ajili ya kuwa train hawa vijana, na vile vile wawe train, wanaenda kwenye mgodi, wanakaa darasani, wanaenda kwenye mgodi, ili wale wanaoishi karibu na migodi wanufaike na ajira kama hizo. Lakini hilo tumelizungumza vile vile kwa mkoa wa Pwani ambao viwanda vingi sana vinajengwa. Niliwaambia wenzetu wa DIT na labda tutalifuatilia, tu organize mkutano wanaotengeneza viwanda. Tulikubaliana tutashirikiana na Group 6 pamoja na taasisi zetu ili na wenyewe waanze kutuambia mahitaji ya nguvu kazi wanazohitaji mapema, ili VETA zilizopo kule tunazozijenga zitengenezwe kwa namna ya kurespond. Ukiwa na viwanda Pwani itasaidia vijana wengi wa Pwani wapate ajira. Hatuna ubaguzi dhidi ya mtu anayetoka mbali, lakini wa karibu akipata yale manufaa yataonekana haraka zaidi na kutakuwa na support kubwa sana katika industrialization, kwa sababu ni ardhi yao ndio inatumika sasa hivi katika uzalishaji. Hilo tutaendelea nalo kulifanya. Kwa ujumla wake serikali ina take pride kwa wale ambao tayari wameshakuja kutusupport. Lakini leo tunazungumzia KCB Bank. Kwa hiyo sitataja wengine. Iko siku tutapata fursa ya kuwashukuru wote mmoja mmoja. Kwa leo shukrani zinaenda kwa KCB Bank. Sasa mafunzo ya Amali faida yake ni kama hivi, na niseme tena tunazungumza hapa, nguo tunazovaa nyingi zinatoka nje, alafu tuna hata watu wakisema dola zinatumika kununua nguo nje, lakini sisi ambao tunaendesha mafunzo ya Amali lazima tusaidie kuzalisha vile vitu hapa nyumbani. Kwa hiyo kuna mdau mmoja alikuja, support yake tulisema tunataka iwe focused. Ya kwenu inavyokwenda ni vizuri kwa sababu inatupa fursa ya kuangalia performance maeneo yote. Lakini kwa focus moja wapo inaweza kuwa tailoring tu, fashion design na tailoring. Wakajifunza ili wanapoenda kwenye ujasiriamali hatimaye tuanze kuona watu wakinunua suti, wakinunua tai, wanunua humu ndani. Sasa nguo yenyewe mnabadilisha kila siku nguo kuliko sisi. Ziwe zinazalishwa ndani. Inaweza ikaonekana jambo dogo, lakini hatimaye na sisi pengine tutakuwa tuna export. Kwa sababu gharama za uzalishaji katika hizi nchi ambazo zimekuwa middle income zinakuwa kubwa, kwa sababu mishahara lazima iwe mkubwa. Nchi inavyozidi kuwa middle income, gharama labor cost inakuwa ni kubwa sana. Sisi ya kwetu bado iko reasonable kwa sababu bado tuko katika level hiyo. Tusipowahi wenzetu watawahi. Kwa hiyo sisi drive ya mafunzo ya Amali itakuwa kwenda huko. Hata nyie mtakapokuwa mnakwenda, kama nilivyosema, tutafanya tracer na nyie. Na sisi tuko tayari kudunduliza kwa ajili ya kwenda kuangalia wanafanyaje, nani wanafanikiwa, alafu tunajifunza wanaokwama ni kwa sababu gani, wanaofanikiwa waongeza kufanikiwa zaidi. Tunarudi tena kwenye curriculum tunabadilisha. Na je, is there a need tufanye kama tulivyofanya DIT kwamba wanafunzi wanasoma hapa afu waenda China kwa support ya China, wanarudi hapa kwenye construction industry engineering. Yes, tuna program moja tunachukua wanafunzi wanakaa mwaka mmoja wanasoma hapa Tanzania, wanaenda field study, wakitoka wanaenda China miaka 2, alafu wanarudi hapa mwaka mmoja. Miaka 4 wanapata degree ya amali, lakini ile miaka 2 ya China wanapata diploma ya amali China. Alafu kampuni kama Group 6 limesema watawaajiri wote kufanya kazi sio Tanzania tu, popote hii group inapofanya kazi. Kwa kuna fursa nyingi ambazo tunaweza tukafanya. Wamechukua wanafunzi 30 sasa hivi, sasa tumeomba tuchukue wanafunzi 300. Kwa sababu yes, ni nzuri na kwa kweli kama mkilibeba mkilifikiria hilo, na mimi nimeomba appointment na balozi wa China, nilitoa maombi rasmi, tutaandika na tutamwandikia balozi wetu aliyoko Beijing, ili badala ya kupokea scholarship tu kutoka China, sisi tuseme tungependa scholarship za namna gani, na scholarship tunayotaka ni hiyo. Kama tunapeleka wanafunzi 1,000, sisi tungeomba 1,000 wote waende kwenye kitu ambacho wakimaliza wanapata ajira hapo hapo. Kwa hiyo nalisema hili kwa ajili ya KCB Bank, lakini kwa ajili ya wadau wote tushirikiane.
Leo tumekutana na wadau wenzetu wa KCB Bank ambao kupitia programu yao ya Tujiajiri wako tayari kutoa sapoti kwa vijana 5,000 wa Kitanzania kusoma masomo ya amali ambayo yatawapelekea kuweza kujiajiri. Kama serikali tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao KCB Bank wameonyesha kwa serikali kwa kusapoti vijana hao, na tumekuwa na majadiliano marefu namna gani tutaboresha programu hiyo ili kuweza kuwanufaisha vijana wa Kitanzania wengi, na tumekubaliana masuala mbalimbali ya utekelezaji wa programu hiyo, na tunaamini wadau ambao vijana ambao wanalengwa katika mikoa ile wataiona hiyo ni fursa bora na wataitumia vizuri, watachukua masomo yao katika vyuo vilivyotambuliwa na wataweza kusoma kwa makini wakijua tayari kwamba kuna shirika ambalo limekuwa interested na kijana huyo. Kwa hiyo ni wasihi vijana ambao wataenda kusoma kupitia programu hii wawe makini na mafunzo yao na wajihakikishie kwamba mafunzo hayo yatawasaidia kuweza kusimama kama vijana wa Kitanzania, kutengeneza maisha yao, lakini pia kuchangia mchango katika maendeleo ya taifa.
Sasa hivi mwaka 2022 tulienda pia kuona waziri Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu, Dr. Samia Suluhu, tukaongea naye kuhusiana na programu zetu tunazozifanya, lakini na jinsi ambavyo KCB Bank inasaidia uchumi wa nchi ya Tanzania, ukiachia programu za kijamii ambako huko nako tunafanya vizuri sana kwa mabilioni makubwa ya pesa, tunajenga mabarabara, tunaenda kwenye makampuni ya mafuta na nini. Kwa hiyo tunatoa mikopo mikubwa mikubwa ambayo ni zabuni za serikali. Kwa hiyo tukamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutafundisha vijana 5,000, tutaanza kuwaweka darasani mwaka huu, na huo mchakato tayari umeanza, na hii ndio sababu kubwa ambayo imetuleta hapa wizarani leo, kwa sababu wizara ilitusapoti sana tulivyoanza kuweka matangazo yetu kwamba tunaweka vijana 5,000, wakatusaidia na kuweka na matangazo, tukaona ni vizuri kabisa tukae mezani tena tuongee, tuone namna gani tunaboresha. Maana hawa wizara ndio wadau wakubwa. Kwa hiyo KCB Bank tayari mchakato tumeanza, na hivi tunavyoongea tarehe 18 vijana 500 Dar es Salaam tayari wataingia darasani kwa vyuo vitatu tofauti. Tukitoka hapo tutaenda Zanzibar, tutaenda Unguja na Pemba, tukitoka kule tunaenda Mwanza na Kahama. Hao wataingia darasani mwaka huu. Mikoa mingine iliyobaki Arusha, Morogoro, Moshi na Geita vitaingia mwaka unaoanza, lakini kufikia mwezi wa 4 wote watakuwa wameingia darasani. By mwezi wa 6 mwaka kesho wanafunzi wote hao watakuwa wako nje. Lakini tunaanzisha pia program ya alumni. Sasa hivi tunaendelea kuwatrace, kuwasaidia kule waliko, tuna namba zao, tuna database zao, lakini mwaka kesho tutakuwa sana alumni ambayo itakuwa kama ni club ya watu wote ambao wamepitia program ya Tujiajiri. Hii sasa itawaleta pamoja na tutaweza kuwasaidia vizuri. Kwa hiyo cha msingi sasa tunatoa shukrani zetu kubwa sana kwa serikali ya Tanzania, kuanzia kwa Mheshimiwa Rais, kwa Waziri Mkuu ambaye wanatupa sapoti sana, lakini pia kwa Wizara ya Elimu hapa leo ambako wametuonyesha namna gani wanaweza wakatusaidia.
Tume.